Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Hii ni Morning Trumpet, nami ni Faraja Sandigena. Karibisha katika sehemu nyingine ya mada ya siku leo, ikiwa ni Jumatano tarehe 13. Huko Nigeria zimesalia siku tatu tutafanyika uchaguzi mkuu wa urais nchini humo. Tuendelea kupata mengi kupitia taarifa zetu za habari. Lakini hapa studio leo katika mada yetu ya siku tunaangazia masuala ya usalama barabarani. Tangu kuanzishwa kwa mfumo wa ufuatiliaji wa mienendo ya magari kwa maana ya mabasi yaendayo mikoani, VTS, Vehicle Tracking System, kumekuwa na malalamiko ya hapa na pale yanayotolewa na madereva kuhusiana na utoaji wa adhabu na mfumo wenyewe unavyofanya kazi, na mara nyingi sana tumeyazungumza, lakini leo tumeamua kualika wadau wa karibu kabisa katika eneo hilo. Hapa studio tunaye mwanasheria wa chama cha madereva Bwana Frank Kisanga, karibu sana.
Asante sana.
Lakini pia tukamwalika mrakibu wa polisi Abel Swai, huyu ni mkuu wa kitengo cha mafunzo na uenezi kutoka trafiki makao makuu. Karibu sana afande.
Asante.
Tuliwaalika pia SUMATRA, lakini kwa sababu ambazo zimekuwa nje ya uwezo wao au zisizojulikana kwa upande wetu hakuweza kufika. Lakini bila shaka kuna mambo kadhaa ambayo tunaweza tukayazungumza hapa. Naam, karibuni sana na asanteni kwa kukubali kushiriki nasi.
Asante.
Naam, VTS ni mfumo ambao ulianzishwa kwa ajili ya kudhibiti mwendo. Labda nianzie kwako afande, tueleze kidogo VTS hii ni kwa ajili ya mabasi tu au hata magari mengine?
Asante sana ndugu mtangazaji, niweze kusema hii VTS ni kwa ajili ya magari ya abiria na ndiyo yameanza kufungwa mfumo huu ili kuyadhibiti magari hayo yaweze kufuata sheria, taratibu na kanuni kupitia wenzetu wa SUMATRA. Lakini tukiangalia sheria ya usalama barabarani sura ya 168 mwaka 2002 fungu la 51 linazungumzia masuala ya overspeeding ambayo sasa imejikita kwamba magari ya abiria kwa maana ya mabasi, malori yanatakiwa yaende kilomita 80 kwa saa na sio zaidi. Kwa hiyo sheria mama inazungumzia hilo.
Hii VTS siku za nyuma tuliwahi kuwa na mfumo wa unaofanana na huu ulikuwa unaitwa speed governor or something.
Speed governor.
Ule uliondoka au ndo kama huu?
Huu tofauti yake ni kidogo kwamba ule ulikuwa unasimamiwa na askari wanapokuwa kule barabarani kwa kutumia speed radar au torch kumonita magari yanayoenda zaidi ya kiwango kilichowekwa katika eneo husika. Lakini huu mfumo wa VTS unakuwa na ving'amuzi ambavyo sasa kila baada ya dakika 15 inapeleka picha katika station ambayo imepangwa kuona kwamba mwenendo mzima wa magari ambayo yako barabarani katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu kwamba ya mwenendo wake uko namna gani. Kwa hiyo kule Mikocheni labda na pale makao makuu ya kikosi cha usalama barabarani wako askari ambao wanasimamia na kufuatilia mwenendo wa magari hayo kwamba yanaenda mwenendo gani. Kwa hiyo tunapobaini na pia picha zinaporushwa kwenye mtandao tukaona, basi kama wako askari ambao katika maeneo mbalimbali wanapewa maelekezo kwamba gari fulani linafanya hivi na hivi au linaenda zaidi ya kiwango hiki kulingana na picha na sisi tunavyoliona kwenye kamera. Kwa hiyo ni swala tu ambalo limesaidia kwa kiasi kikubwa katika kudhibiti mwenendo wa magari barabarani. Lakini niseme kwamba kwa kutumia hizi torch speed radar, ziko mbinu mbalimbali za medali ambazo jeshi la polisi linatumia kwa askari wake katika kusimamia na kuona kwamba madereva hawa wanakuwa na utii wa sheria bila shuruti, kwamba hawawezi kujua kwamba ni mahali gani askari wao wamekaa. Ziko mbinu za medali ambazo zinatumika ikiwa ni pamoja na kubadilisha mavazi, wanaweza kavaa kanzu, wanaweza kavaa rubega, lakini pia wakakaa katikati ya wauza machungwa, wauza mananasi, labda madafu, wakafanana vile. Hata mahali ambapo watoto wadogo wanacheza wanaweza kukaa mahali pale, lakini wako kazini. Kwa hiyo ni namna tu ya kusimamia na kuona kwamba hawa madereva wanautii wa sheria bila shuruti. Je, alama na michoro iliyoko kule barabarani kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani sura ya 168 mwaka 2002 fungu la 64 na 65, je, Hawa madereva wanaotii wa sheria bila kusimamia au bila kuona askari polisi, kwa sababu sasa hivi imetokezea hata wakiona wenzetu wa madhehebu mbalimbali ambao labda ni siku ya ibada wamevaa kanzu, saa hizi wanakuwa na mashaka, wanafikiri labda ni polisi. Kwa hiyo tunahitaji madereva wajiamini kwa kufuata sheria, taratibu na kanuni, badala ya kuwa na hofu, mashaka, wasiwasi na kuulizana kwa kukonyezana kwa taa kwamba wako wapi. Kwa hiyo sasa hivi hawajui tuko wapi, kwa sababu yako mazingira mbalimbali ambayo tunabadilisha.
Unaweza kuwa umepiga kanzu.
Na
Asante. Frank, wewe ni mwanasheria, wewe ni dereva pia?
Naam. Ndio nimepita kwenye eneo hilo kabla ya kuwa
Na dereva ninayemzungumzia ni dereva wa masafa marefu, gari kubwa.
ndio. Mimi hata leseni yangu, mimi nina leseni ya kuendesha basi kabisa, na tangu muda mrefu, tangu nilipoingia kwenye masomo nikamaliza, sikuwa tena naendelea na hiyo shughuli, nikaona
Ila hukuwahi kuendesha hilo basi.
nimewahi kuendesha mara moja. Ndio.
Ilikuwa ni majaribio. Frank, tangu kuanzishwa kwa mfumo huu wa VTS, Vehicle Tracking System, wewe kama mwanasheria wa chama cha madereva umelipokeaje?
Naam. Naam. Ndio. Mimi kwanza kabisa, ndugu mtangazaji, niseme kwamba hakuna kitu ambacho ninachokichukia kama ajali, na nisingependa kusikia ajali kwenye masikio yangu au kuona. Wakati mwingine hata kama ninasafiri, ninapokutana na ajali labda ni mbaya, nalazimika hata kuondoa macho kabisa, kwa sababu ni kitu ambacho kinachonipa uchungu mkubwa sana, kuona kwamba ni binadamu mwenzangu amepata ajali, damu ziko tapakaa au kifo, sipendi. Na hata wakati mwingine nikiwa ninaendesha gari mimi, hata kama nimemuona kuna dereva labda kwamba amefanya uzembe labda wa kutaka kusababisha ajali, wakati mwingine mimi najitahidi kuepusha ile ajali isije katokea. Lengo na makusudi ni nini? Ni ule uchungu ambao nilio nao ndani ya moyo, kwamba kuona kwamba sipendi ajali itokee. Kimsingi hata kwa madereva hao walioko barabarani ambao wanaosimamia kwenye upande wa sheria, sipendi kusikia dereva yoyote amepata ajali, na sipendi kusikia dereva yoyote yule amefanya makosa. Sijawahi kuenda kusimama mahali kumtetea dereva amefanya makosa dhahiri, alafu mimi niende nikamtetea kwamba hajafanya kosa. Hapana. Huwa ninawaeleza kabisa kwamba ukifanya makosa itabidi sheria ichukue mkondo wake. Kwa hiyo kwa mfumo huu wa VTS, mimi kama mwanasheria na chama ni mzuri, isipokuwa usimamizi wake ndio haupo sahihi.
Maana gani?
Kwa sababu gani? VTS ni kitu ambacho kinaweza kuzuia. Unajua kitu chochote kinachoweza kuzuia ajali isitokee, mimi siwezi nikakipinga, kwa sababu kinachangia kusaidia fulani asife, fulani asiuawe. Sasa vitu vya namna hiyo ni vitu ambavyo hata mimi pia ninapaswa nivione ni vitu ambavyo ni vizuri.
Sawa.
Kwa mfano, umekuta kwamba mtu amelala ndani, lakini ana walinzi nje, mbwa wanamlinda yule mtu mle ndani. Wale mbwa ni wazuri kwa sababu wanamwekea ulinzi ule ili kwamba asidhurike. Sasa kwenye VTS, madhara yaliyoko kwenye VTS, kwanza huu mfumo haujakamilika.
Sawa, VTS.
Nasema haujakamilika kwa sababu gani? Leo unaona kwamba ule mfumo inafika mahali unapewa taarifa, na zipo na nimeshazifuatilia, nimethibitisha kwamba kuna gari fulani imeanguka, lakini kumbe kule kwao ndio wanaona namna hiyo, lakini mwenye gari anapigiwa namba gari imeanguka, anaangalia gari yake iko salama, haijaanguka. Pili, huu mfumo ulikuwa kwenye majaribio muda wa nyuma mpaka tarehe 9 Januari 2019 ndio umerasimishwa rasmi.
Umekuwa kwenye majaribio, yani hii tarehe ndio umerasimishwa.
Ndio huku nyuma kote ulikuwa kwenye majaribio.
Ulikuwa kwenye majaribio. Kwa hivi sasa hivi tunavyozungumza tuko katika kipindi cha utekelezaji rasmi na sio majaribio.
Sio majaribio kwa sababu sasa umeshazinduliwa, umezinduliwa tarehe 9 mwezi wa kwanza 2019.
Sawa.
Sasa Cha kujiuliza kwenye upande wa sheria kwamba kama huko nyuma ulikuwa kwenye majaribio, ni watu wangapi wameadhibiwa kwa huo mfumo? Kwa sababu kama ulikuwa kwenye majaribio, ina maana kwamba ulikuwa bado na mapungufu, ulikuwa bado haujakamilika.
Sasa swali lako ni lipi? Kwamba unataka kujua idadi ya watu walioadhibiwa au imani yako ni kwamba kwa kuwa ilikuwa kwenye majaribio haukutegemea mtu aadhibiwe, si ndio?
No, mimi ninacholenga ndio.
Sasa si ndio majaribio yenyewe hata ya adhabu?
Sawa. Pointi ya pili, VTS ni mfumo wa ufuatiliaji wa mwenendo wa gari, lakini ukirudi kwenye RTA, kwenye Road Traffic Act, kifungu kile cha 51 kinaeleza magari yote ambayo yanayopaswa kuwa barabarani na kupimwa spidi na viwango na tani, kila kitu. Lakini ni watu gani wamepewa mamlaka ya kusimamia mfumo huu wa kudhibiti mwendo, mienendo ya magari barabarani? Ni wale walioko kwenye Road Traffic Act, kikosi cha usalama barabarani.
Ambao ni traffic yenyewe.
Tunakuja kwenye upande wa adhabu.
Hapo kabla hujaenda kwenye adhabu, nafikiri tupate ufafanuzi kidogo katika maeneo hayo. Swala la kuwepo katika kipindi cha majaribio na watu waliopata adhabu, na kwa sababu traffic ndio wasimamizi wanaotajwa na sheria kwenye kudhibiti mwendo, afande utatusaidia nafasi yenu na SUMATRA mmegawanaje hayo majukumu na kujaribu kutoa ufafanuzi katika hoja ambazo wameziibua wanasheria.
Asante sana ndugu mtangazaji, niweze kusema kwamba jeshi la polisi kwa ujumla wake, sisi ni law enforcer, kwamba tuna mamlaka ya kusimamia sheria zote, iwe ya SUMATRA, iwe ya ujenzi, iwe ya TRA, zote sisi ndio tunaosimamia.
Sawa.
Kwa hiyo wanapofanya operation mbalimbali lazima wahusishe jeshi la polisi ili kwa sababu lenyewe lina power ya kuarrest, kukamata, kupekua na kadhalika.
Exactly.
Kwa hiyo huu mfumo kama alivyosema, kitu chochote kinapokuwa kwenye majaribio, maana yake lazima kiende kwenye uhalisia ili kutambua mapungufu yanayojitokeza ili yaweze kurekebishwa. Kwa hiyo kuchukua hatua ni kawaida, lazima hatua zichukuliwe. Lakini kama alivyoweza kubainisha kwamba fungu hilo la 51 ya sheria ya usalama barabarani sura ya 168 mwaka 2002 ndilo linalozungumzia swala la overspeeding. Lakini pia wenzetu wa SUMATRA watakapokuwa wamebaini au watakapokuwa kwenye operation zao, lazima watashirikisha jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani, na pale tutakapobaini kwamba watu wamevunja sheria, hatua zitachukuliwa. Na kwa kipindi cha mwaka 2017 mpaka 2018 wako madereva ambao wamefikishwa mahakamani zaidi ya 89 ambao wameweza kuoverspeed.
Ndani ya kipindi cha majaribio ya mfumo
Mimi siwezi kutambua kama ilikuwa kipindi cha majaribio, lakini nazungumzia kwa wote, ikiwa ni pamoja na hizi speed radar, kwamba zaidi ya madereva 89 wameweza kufikishwa mahakamani ambao ajali zilizotokana na makosa ya mwendokasi kwa mwaka 2017 ni 509, 2018 ni ajali 364 ambazo kuna upungufu wa ajali 145 sawa sawa na asilimia 28.
kwa ujumla wake.
Kwa hiyo utaona kwamba speed radar, lakini tukisaidiana na VTS ambayo inasimamiwa na SUMATRA, moja kwa moja inaonyesha kwamba ajali zimeendelea kupungua kwa sababu aidha ya utoaji wa elimu, kufanya operation na usimamizi wa sheria. Kwa hiyo naona mifumo hii ikiwekwa vizuri na ikakaa katika utaratibu ambao unakubalika, na hakika kwamba Tanzania bila ajali ni lazima, hakuna.
Frank, ulikuwa na mashaka gani kwenye swala la kipindi cha majaribio na adhabu? Manake afande anasema ni lazima kila kitu kiende kwa uhalisia wake, ili hata kama adhabu ni kubwa mseme.
Asante sana. Hatujafika huko. Nafikiri tuna muda mzuri tutayazungumzia yote, lakini tuko kwenye hiki kipindi. Umesema kwamba kipindi cha majaribio. Maana ya majaribio ni nini? Unapochukua kitu, unapotengeneza kitu kama ndege, huwezi ukasema kwamba ile ndege aidha wakati ule wa majaribio uipakie abiria alafu uruke nayo kwenda nchi fulani, kwa sababu kile kitu kwenye majaribio kiko kwenye on test. Unapochukua basi Umelitoa gereji au liko gereji umelitengeneza, halafu sasa unalijaribu.
Lakini Frank,
Twende taratibu ndugu mtangazaji.
labda kuna vitu vingine ambavyo ni more technical, kwa sababu kwa mfano wa ndege unaosema, ili tuifanyie majaribio hayo si lazima tuwe na uhalisia, inabeba uzito kiasi gani, au tutaweka mawe mle ndani? Si lazima.
Sasa unaweza ukaipeleka kwenye majaribio na abiria kweli? Okay, tuachane na hiki, twende kwenye pointi ya msingi.
Okay, hebu tuende kwenye point.
Pointi ya msingi ni hii kwamba hichi chombo bado kilikuwa kina mapungufu mengi na kilikuwa kina makosa mengi. Na kama kilikuwa kina makosa mengi, ukienda kwenye upande wa sheria, kitu chochote kinachopaswa kumwadhibu mtu ambaye anayetuhumiwa au mtu anayeshtakiwa hakipaswi kuacha shaka.
Ndio.
Ni lazima udhibitisho upatikane wa kuhakikisha kwamba mtu ametenda kosa kweli, ndipo aadhibiwe na mahakama. Sasa kama mtu unadai kwamba hiki kitu, hata sasa hivi hapa tukichukua hii tukapeleka pale mahakamani, kaambia kwamba huu mfumo ulikuwa kwenye majaribio, ulikuwa kwenye majaribio, kwa hiyo ulikuwa hujakamilika. Hapana, mahakama lazima itie shaka, imwachie huyu mtu. Sasa mimi ninachomaanisha ni kwamba hawakupaswa hata kufanya, walitakiwa kwamba wauzindue, halafu sasa ndio waanze kutoa adhabu kwa hawa watu wanaoadhibu.
Kwa hiyo hoja yako afande, hoja yake ni kwamba katika kipindi hicho ulipaswa kuwa mfumo wa kweli majaribio, na kila wakati anapobainika mtu na kosa anaelekezwa, na baada ya uzinduzi ndio sheria hiyo ianze kufanya kazi rasmi na huyo mtu aadhibiwe.
Aidha
Labda niweze kubainisha.
Maana ametoa mfano, utakumbuka kwamba kuna wakati inatuma ripoti kwamba gari imeanguka wakati gari
Naam.
haijaanguka.
haijaanguka.
Hilo sina usahihi nalo sana, lakini labda niweze kubainisha kwamba yeye mwenyewe atambue kwamba mifumo hii inapokuwa inafanya kazi, iko mikoa ambayo inakuwa ni pilot kwa ajili ya majaribio, lakini sio kwamba ni majaribio ya kuanza. Naweza kusema kwamba tunaanza kwa magari kadhaa na magari fulani au ruti fulani. Kwa hiyo ruti ile inapokuwa imefanikisha, wataona yale mapungufu watarekebisha. Kwa hiyo sijui sasa yeye mwenyewe kuzinduliwa rasmi ni kuanza mfumo nchi nzima au ni kuanza kwa majaribio yale yaliyoanza kwa baadhi ya ruti. Labda hiyo aweze kusema vizuri, lakini na hakika kwamba huu mfumo ulifanyiwa majaribio muda mrefu kama anavyozungumza, lakini majaribio haya yalikuwa muda gani? Na baada ya kukubalika ndio yakazinduliwa rasmi kwa nchi nzima, kwa maana kwamba walikuwa wanafanya majaribio, lakini pia kuhakikisha kwamba mfumo huu unafungwa kwenye magari yote nchi nzima. Kwa hiyo sielewi kwamba anachokizungumza kwamba tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka huu ndipo ulipoanza zingeanza.
Ndipo adhabu zingetakiwa kuanza kutolewa.
Lakini cha msingi atambue kwamba mifumo hii ya elektroniki inapokuwa inafanya kazi, kunakuwa na mkoa au ruti ambayo inafanyiwa majaribio na inapokubalika ndio mfumo unazinduliwa. Kwa hiyo wakati wa mpito sidhani kama kulikuwa na adhabu zilikuwa zinafanyika kwa kipindi kile kifupi cha kufunga viti mwendo hivi. Kwa hiyo ni muhimu tutambue kwamba nia ya serikali ni kuhakikisha kwamba Watanzania wake wanakuwa salama na sio kukomoa mtu au watu wengine waonekane kwamba wameonewa. Nafikiri dhamira yetu ni kuzuia ajali na kuona Watanzania wanakuwa salama wanapokuwa kwenye vyombo vya usafiri.
Frank, ukiwa katika chama chako, madereva wangapi ambao wamejitokeza wakidai kupewa adhabu katika kipindi cha majaribio?
Ndugu mtangazaji, mimi ofisini kwangu hizi notification za SUMATRA ninazo nyingi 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 mno. Makosa, yani malalamiko yaliyoko mengi ni ya upande wa SUMATRA. Lakini mimi ninapokuja kuangalia kwamba hawa watu wanaolalamikiwa kuhusiana na makosa haya wanaingia kwenye huu mfumo kwa sheria ipi, natafuta nakosa. Kipengele pekee wanachojaribu kukiegemea upande wa SUMATRA ni kanuni yao ya 23D, ambayo kanuni hii inamsisitiza dereva pindi awapo barabarani na chombo cha moto kufuata sheria za usalama barabarani. Basi imeishia hapo, kukoma. Haina kanuni yoyote ya adhabu.
Yaani hizo notification zinatolewa na SUMATRA yenyewe, sio polisi, sio?
Adhabu zote ya ni SUMATRA, polisi ndio inatakiwa atoe notification, kwa sababu mamlaka ya kumwadhibu dereva, dereva hujue kwamba ni dereva ni mtu ambaye amepewa leseni kwa mujibu wa sheria, na leseni hii inatolewa chini ya jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani.
Na si SUMATRA. SUMATRA wao wanatoa leseni kwa mmiliki wa gari, chombo kile anachoendesha dereva. Kwa hiyo sasa hivi unakuja kuona kwamba SUMATRA wao wameingia kwenye kazi ile ya Wizara ya Mambo ya Ndani, wanakamata mpaka dereva, wanachukua leseni ya dereva, wanazuia leseni ya dereva, kitu ambacho hakipo. Kwa sababu hata
Afande Abel ametueleza mapema tu kwamba polisi ndio wenye mamlaka ya kukamata na ndio law enforcer, si ndio?
mamlaka, yes,
Yes, ma'am.
Hebu jaribu kulizungumza hilo kidogo, linampa mashaka kidogo mwanasheria.
Labda mwanasheria niweze kumwambia kwamba katika Wizara ya Mambo ya Ndani, kwa maana ya usimamizi wa Jeshi la Polisi, ziko wizara takribani 7 ambazo zina mahusiano ya masuala ya usalama barabarani, ikiwa ni pamoja na Wizara ya Fedha. Kwa hiyo Wizara ya Ujenzi pia inaingia, Wizara ya Mawasiliano inaingia, Wizara ya Elimu inaingia pale, Wizara ya Afya inaingia pale. Kwa hiyo niseme kwamba kama wenzetu wa SUMATRA na wao kama wanaotoa leseni za usafirishaji wa abiria na magari ya mizigo, na wao wana kanuni ambazo zinasimamia. Lakini tunapozungumzia sheria mama, ina maana sheria ya usalama barabarani, ambayo pia wao kuna vifungu ambavyo vinaunganika na kanuni zao. Kwa hiyo wanachokifanya ni sahihi, kwa sababu kuna makosa ya dereva, kuna makosa ya gari ambayo yanamhusu tajiri. Kwa hiyo
Frank hana shida na hilo wao kuwa na sheria, lakini nafikiri shida yake ni kwamba ni nani mwenye mamlaka kutoa notification, nani anapaswa kutoa notification, kwa sababu wewe ndio mwenye kusimamia hizo sheria zote.
adhabu
pia wenzetu wa SUMATRA na wao katika kanuni zao wana mamlaka ya kutoa notification zinazofanana na makosa ambayo yameorodheshwa kwenye kanuni zao, ambazo pia zina mwingiliano na za jeshi la polisi. Lakini pale wanapohitaji usaidizi kwa jeshi la polisi, tunakuwa nao sambamba katika kusimamia na kuona kwamba
SUMATRA wakitoa notification, polisi wakatoa notification, inawasumbua vipi madereva?
inaleta changamoto kubwa sana ndugu mtangazaji, kwa sababu kama sasa hivi unaona speed radar upande wa polisi, spidi wameiseti kwenye 80. Ina maana dereva akitembea 82, 83, 84 ni kosa. Lakini wao SUMATRA wanamruhusu, wameseti ile VTS yao kwenye 85. Sasa jambo ambalo linalokinzana na RTA. Unaona kwamba hawa wana mwendo wao, SUMATRA wana mwendo wao, jeshi la polisi la mwendo wao. Lakini ni nani aliyeko kwenye sheria katika mienendo hii yote miwili kati ya SUMATRA na polisi? Tunaona kwamba upande wa polisi ndio wapo kwenye sheria mama ya Road Traffic Act, kwa sababu sheria inasema kwamba gari itembee spidi 80, lakini huku unaona kwamba ni 85. Halafu huyu dereva wa 85 anamulikwa na tochi, wewe huyu wa SUMATRA unasema huyu mtu haja overspeed. Unaona hapo tayari hapo kuna vitu viwili vinatofautiana. Halafu vile vile imeshatokea, ni vitu ambavyo mimi navikusanya tu kwa muda mrefu. Dereva ame overspeed upande wa SUMATRA. SUMATRA wao hawana section, hawana kifungu chochote kile cha kumpeleka huyu mtuhumiwa waliyemkamata kwa overspeed kwenye VTS kumpeleka mahakamani. Hawana sheria hiyo, kwa sababu sheria ya kumfikisha mahakamani, ile charge ni lazima iwe chini ya Road Traffic Act, kwa sababu yule mtu ni mtu mwenye leseni ya udereva. Sasa SUMATRA kwa sababu hawawezi kumfikisha mahakamani, wao wanachokifanya ni kumwambia lipa faini 200,000, wameandikiwa watu faini mpaka milioni 20. Tashrifu imekamatwa Lindi, imeandikiwa milioni 24.
Kwa bahati mbaya hatunao hapa watu wa SUMATRA, lakini afande atayazungumza baadhi ya vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wake.
Sasa nazungumza vitu ambavyo na wao wanafahamu, na zile notification zote ninazo. Milioni 24. Kuna gari ingine tena imeandikiwa milioni 19, hiyo kesi iko mahakamani Lindi. Sasa ukija kuangalia hizi kanuni unaosema kwamba zina muingiliano kwenye Road Traffic Act, si kweli. Na mimi ningependa tu kumwambia Afande Swai kwamba hivi vitu mbeleni vitaleta mgogoro mkubwa sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya matumizi ya sheria na kanuni. Na siku zote kanuni haiwezi kuwa juu ya sheria mama, haiwezi, kwa sababu SUMATRA wana kanuni, lakini kwenye upande wa jeshi la polisi wana sheria ambayo iliyotungwa na bunge kabisa, ambayo ni sheria mama.
Kwa hiyo kinachopaswa kufuatwa pale sio kanuni, ni sheria mama. Sasa hawa SUMATRA wana hiyo kanuni ya 23.
Bila sheria.
Hakuna, hawana.
Maanake kanuni zinatungwa ili sheria ifanye kazi. Mi si mwanasheria.
Sasa twende taratibu sasa. Huku kwenye sheria mama, ina maana tayari adhabu imeshatolewa kwa dereva kwamba aki overspeed tena nafikiri ni mwalimu anafahamu vizuri kabisa kwamba makosa yote ya overspeed ukisoma kwenye sheria ya Road Traffic Act imeorodheshwa kwamba ni makosa, ni miongoni mwa makosa madogo madogo. Makosa makubwa ni yale ya kumgonga mtembea kwa miguu na kesi zingine ambazo ni kubwa kubwa ambazo ndio makosa makubwa. Lakini hatuna mantiki ya kujadili hilo. Lakini sisi tunachotaka kukiangalia pale ni kwamba ni nani mwenye mamlaka ya kuadhibu na anaadhibiwaje, kwa sababu kila kosa lina adhabu yake.
Kwa overspeed adhabu yake ni nini?
Kosa kuoverspeed inategemea, kwa sababu kwa kanuni ambazo ziliwekwa na jeshi la polisi ili kuwaonya watu wasifanye makosa mara kwa mara, tuliona kwamba waliweka utaratibu kwamba dereva akitembea zaidi ya spidi 90 kwa kanuni ambazo zilizowekwa, na mimi sioni kama zina tatizo hilo, mimi nazisupport kabisa.
Sawa.
Akitembea zaidi ya spidi 90 kwenda mbele, basi huyo anatakiwa apelekwe mahakamani ili kwamba ajutie kesho na kesho kutwa asitembee spidi kama ile. Lakini dereva mahakamani kwa ajili ya kwenda kuchukua hatua zingine, anaweza kufungiwa leseni au akafungwa.
Na mahakamani atafanywaje? Akiamua kumchaji fine pale pale barabarani,
Ya, akiamua kumchaji faini kama ametembea spidi chini ya hiyo, chini ya 90, ina maana kwamba faini yake anamchaji ni shilingi 30,000.
ila akikamatwa na SUMATRA?
SUMATRA akikamatwa wanaanzia kuanzia 200,000, 100,000 kwenda juu. Na sasa kibaya zaidi kinachofanywa na SUMATRA sio kwenye udhibiti. Polisi, jeshi la polisi likimwona dereva ame overspeed hawamwachi. Yaani siku hiyo hiyo ni lazima wahakikishe amekamatwa. Yaani huko anakokwenda, kama anatoka hapa anakwenda Arusha, hata fika Arusha atakuwa ameshakamatwa. Sasa SUMATRA hii kwenye hii mfumo wa VTS wanaacha, wanarundika makosa karibia mwezi mzima. Mtu ana overspeed tu, ana overspeed. Yaani wanamuona leo anakimbia, kesho anakimbia, kesho kutwa anakimbia.
Asante Frank, mambo ni mengi na muda utakuwa mchache. Afande, naona kama Frank ana hoja hapa kwamba ukikamata ni overspeed 30,000, lakini akiwa ni SUMATRA 200,000 na kwenda juu.
Yeah.
Kuna hoja ya msingi hapa.
Labda niseme kwamba anayozungumza mwanasheria, yeye anajua sheria inataka kufanya nini. Kwamba anajua kama Road Traffic Act inazungumza hivi, ndio sheria mama na ndio inayozungumza. Sasa kwa kuwa tunamzungumzia mtu ambaye ni nafasi yake na anawajibika kujibu, mimi sio nafasi yangu kumjibia maswali yake. Kama ana delay kutokuwapeleka watu mahakamani kwa wakati, yeye anajua ni sababu gani. Lakini mimi ninapozungumzia jeshi la polisi, nazungumzia Road Traffic Act ambayo inazungumza nini cha kufanya.
Sawa.
Lakini tukiangalia sheria za kimataifa ambayo ni nchi ambazo za Geneva Convention ambazo zinasema kwamba mwendo wa magari ya abiria kwa maana ya mabasi na malori ni 80 na sio zaidi
Na huwa tunaona pameandikwa kabisa 80
kilomita per hour. Kwa hiyo sasa ndipo sheria inavyozungumza.
kilomita per hour.
Kama hizi kanuni zao zina mapungufu, wao wanajua watarekebisha. Kwa hiyo ni vizuri wewe kama mwanasheria, na kule SUMATRA kuna wanasheria, mkakae meza moja muone kwamba ni namna gani, kwa sababu yawezekana unayozungumza kama unasema kwamba umekusanya data muda mrefu, inawezekana hizo data zimepitwa na wakati, kuna mabadiliko yamefanyika baada ya kuona kwamba kuna tatizo, kwa hiyo wamerekebisha. Kwa hiyo ni vizuri uende nao mkae meza moja muone kwamba ni kipi ambacho unachokizungumzia, lakini hawa madereva wanaokuletea malalamiko na wao, je, upande wa pili hicho wanachokizungumza kiko sahihi?
Afande Swai, Nakushukuru sana.
Naam.
Kuna hoja moja ameisema na naileta kwa sasa, hii iko kwako moja kwa moja.
Naam.
Na nataka nitoe scenario moja, na hii ni sauti ambayo imekuwa ikizunguka katika mitandao ya kijamii kwamba askari walimkamata dereva, tairi yake ilikuwa kipara kabisa na wakamtoza fine.
Naam. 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 Naam.
Akaendelea na safari, akafika njiani akakamatwa tena, akaandikiwa fine.
Naam. Naam. Naam.
Katika mazingira kama hayo, yule bwana akalalamika. Hebu tujaribu kuizungumzia hiyo scenario, maanake ndio sehemu anatozwa fine katika kosa hilo hilo, alafu anaruhusiwa na safari.
Naam.
Inaweza ikafanana na hiyo ya kurundika makosa leo, kesho, kesho kutwa.
Sawa. Kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani sura ya 168 mwaka 2002 fungu la 39 limeweza kuainisha ubovu wa magari kwamba mfumo wa steering, mfumo wa umeme, Mfumo wa brake system, bodi yenyewe, kioo cha mbele windscreen, wiper zile, taa kubwa, taa ndogo, matairi kipara na mengine ambayo kwamba sheria inasema haitaruhusiwa gari hiyo kutumika au kuendeshwa kwenye barabara ya umma. Kwa hiyo kimojawapo kitakapobainika, kwa mfano matairi kipara, askari kwa mujibu wa fungu la 73 ya sheria ya usalama barabarani ambaye inazungumzia wajibu wa polisi akiwa kazini, lakini fungu la 87 limempa power mbalimbali, lakini fungu la 83 na 82 linazungumzia mkaguzi mwenye cheo cha inspector atakapoona au kujiridhisha kwamba ameona gari linatembea katika barabara na akabaini kitu fulani, ana uwezo wa kulisimamisha na kulikagua. Kwa hiyo pale huyu afisa wa polisi atakapobaini kwamba ameona gari matairi yake kipara aidha moja, anatakiwa kuchukua hatua na kumwelekeza afanye mabadiliko ya tairi lile, kwa sababu hatari ishaonekana, ni kitu ambacho hatarishi. Kwa hiyo askari huyu atakapomwelekeza akabadilishe, na alafu huyu dereva akafanya mipango yake akatoroka akaendelea, which means kwamba kwenye pointi nyingine atakamatwa. Na huyu askari atakapojiridhisha kwamba huyu aliandikiwa mahali fulani na hakufanya mabadiliko, maana yake anatakiwa yeye sasa badala ya kuandikia tena fine, anatakiwa amfikishe kituo cha polisi na kuelegesha gari pale na kumwelekeza kufanya utaratibu wa kubadilisha lile tairi. Vinginevyo gari litaendelea kuwa pale, lakini wakati huo ataandaliwa mashtaka, kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka kwa nini ameendesha gari likiwa na ubovu ule ambao ni hatari kwake, lakini pia kwa watumiaji wengine wa barabara.
Nakushukuru sana. Frank, linataka kufanana na lile la kurundika makosa. Katika hali ya kawaida jeshi la polisi katika utekelezaji wa majukumu yenu ni sahihi kurundika makosa hayo kwa mfano?
Tuseme kwamba uko utaratibu kwamba baada ya mtu kukamatwa anafikishwa kituo cha polisi kilicho karibu na eneo lile, anaandaliwa mashtaka. Kwa swala la upande wa usalama barabarani, anaandaliwa mashtaka, siku inayofuata anapeleka, kama siku hiyo tu muda unatosha, kama ni muda ambao ni wa saa za kazi, maana yake kwamba ataandaliwa mashtaka na kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka yake. Lakini kama ni swala ambalo si hatarishi, kwa mfano labda dereva huyu ame overspeed mwendo ambao labda 50 amezidisha kiasi kidogo ambacho anaweza kuchukuliwa hatua, akapigwa faini ya papo kwa papo, anaandikiwa, anaenda.
Kidogo.
Baada ya siku 7 anaambiwa kwamba awe ameshalipa. Lakini kama ni kosa ambalo tunaona ni hatarishi, dereva huyo ataambatana na askari muhusika hadi kituo cha polisi kilicho karibu, na gari hilo litafikishwa kwa mkaguzi wa magari ambaye atalikagua kwa kina na kujiridhisha. Inawezekana kwamba yule askari aliweza kuhisi tu kwamba ina ubovu hivi, lakini huyu mkaguzi ambaye ndio mtaalamu atalikagua kwa kina na ataorodhesha ubovu wa gari hilo kwenye police form namba 93, yani vehicle inspection report, kuainisha ubovu wa gari husika. Hatimaye ataandaliwa mashtaka ili afikishwe mahakamani kujibu mashtaka yake, kwa nini amejaribu kutumia au kuendesha chombo cha moto barabarani kikiwa na ubovu kwa mujibu wa fungu la 39 ambalo nimeshalitaja, ili aweze kuchukuliwa hatua. Swala la kuchelewa au kudelay huko halipo. Cha msingi ni swala tu la kufanya maandalizi na kufikisha mahakamani. Labda awe kuna ubishani ambao labda hairidhiki au labda mmiliki amegairi kutokuja kwa wakati alioitwa, ndio kinachopelekea kuchelewa kwa gari hilo. Lakini kama ni ya gari ambalo limekuwa ni chanzo cha ajali za barabarani, kumbuka kuna muda ambao mashtaka yanaweza kapelekwa mahakamani, lakini wanasheria pengine katika kuyapitia yakachelewa wiki moja, wiki mbili. Kwa hiyo swala la kudelay ni watu wenyewe au wamiliki wenyewe kuchelewa kufuatilia masuala yao.
Frank, niwakumbushe tu watazamaji wetu kwamba tunaye mrakibu polisi Abel Swai ambaye ni mkuu wa kitengo cha mafunzo na uenezi kutoka makao makuu jeshi la polisi, traffic makao makuu jeshi la polisi. Na tunaye Frank Kisanga, huyu ni mwanasheria kutoka chama cha madereva, jaribu kuwatetea madereva ambao wamekuwa wakilalamika kuhusiana na mifumo fulani fulani ya barabarani na hasa VTS ambayo waratibu wakuu ni SUMATRA. Labda kwa taarifa ya ufahamu tu, ile mitambo ile ya kuratibu mienendo ya magari kwa maana ya VTS inaangaliwa na SUMATRA au polisi?
Naam. Naam.
Yote kwa pamoja ni SUMATRA na polisi kwa pamoja wametushirikisha katika swala hili.
Kwa pamoja. Sawa. Frank,
Mimi niombe tu tena, naona kama muda wangu napata kidogo sana japokuwa
una kiu.
nina kiu ya kuelezea umma ni kitu gani ambacho kinachofanyika, sio kwa manufaa ya mtu mmoja, kwa sababu sasa hivi kuna malalamiko lukuki dhidi ya kitu hichi.
Sawa. Sawa. Sawa.
Sioni kama polisi wao, hizi seva zimefungwa kule SUMATRA, ambazo zile seva ndio zinazomfanya yule mtu kugundua kwamba ni sehemu fulani ame overspeed. Lakini ukienda pale, ukienda kwenye upande wa polisi hawana vitu hivyo. Kwa sababu gani? Wangekuwa na vitu hivyo wangekuwa wanakamata wao wenyewe. Sasa polisi ina maana kwamba wao mpaka waletewe na SUMATRA. Lakini SUMATRA kama wanawaletea na hao ndio wanawapeleka mahakamani, ni kwa nini wasinge wakamata basi wakawaletea, jamani huyu amefanya? Kwa sababu kila mtu ana uhuru wa kuripoti makosa yoyote yale, uhalifu, polisi hawa ndio wahusika. Kwa hiyo nilitegemea SUMATRA wangekuwa labda kwamba na ule mtambo wanaangalia, si wanatakiwa wasaidie kuzuia ajali, anaangalia mtu ame overspeed pale pale anakamatwa pale pale, au mkoa fulani apigwa simu asiende mbali, kwa sababu ukimwacha akienda kesho na kesho kutwa anaweza sababisha ajali. Alafu kumbe jana ulimuona anafanya makosa ukamwacha. Kwa hiyo umripoti polisi. Ukishamripoti polisi, polisi wamkamate yule mtu, aidha kama ni fine watamwandikia, kama ni swala kumpeleka mahakamani watampeleka mahakamani kwa mujibu wa sheria zilizowekwa na nchi. Lakini kitendo cha wewe kumwandikia fine alafu ukishashindwa, akikataa kulipa fine, ndio basi huna tena jinsi. SUMATRA hawezi kama vile unavyoona uhamiaji. Uhamiaji akimkamata mhalifu bado anaweza kumpeleka polisi aenda kumhifadhi kama usalama, lakini bado anamfungulia mashtaka yeye, ana hiyo sheria na anaenda kusimama naye mahakamani yeye, na anaendesha lile shtaka yeye mwenyewe.
Kwa sababu ana hiyo sheria.
Wanaoendesha mashtaka wanaendesha yale mashtaka wenyewe, kwa sababu wanaendesha wenyewe.
Kama ilivyo TAKUKURU.
Sasa wale ni kwa sababu ile mamlaka wanayo na sheria wanayo. Sasa kwenye upande wa wenzangu SUMATRA, unaona anamlazimisha dereva kwamba lipa milioni 2. Dereva akikuta hana ile milioni 2, basi anamchukua anamsweka polisi, alafu anawaambia polisi kwamba msimpe dhamana. Hayo ni mambo ambayo yametokea mara nyingi tu, msimpe dhamana. Sasa hawezi kwenda naye mahakamani. Sasa kama hana sheria, ndio wanafanya hivyo.
Lakini anakosa gani hilo ambalo halina dhamana?
Sasa kama hana sheria kumfikisha mahakamani yule mtu wa SUMATRA, anawezaje kumwadhibu kumwandikia faini? Ona hapa, anawezaje kumwadhibu kumwandikia faini? Kwa ina maana pale kama
Anatumia kanuni
sasa kanuni hiyo, kanuni ingemsukuma, ingempa sasa haki ya kumpeleka mahakamani.
ya
Kwa hiyo ina maana pale hana haki.
kumsukuma mahakamani.
Kwa hiyo mwenye haki ya kumwadhibu huyu mtu ni kikosi cha usalama barabarani. Kwa hiyo mimi ninachojaribu kukishauri kwenye upande wa serikali, wajaribu kuangalia huu mfumo, wale wenye mamlaka ya kuuendesha ule mfumo, kwa sababu vinginevyo patatokea mgongano zaidi hapa katikati. SUMATRA tunaona hapa sasa hivi wanang'ang'ania, kuna leseni wamemchukulia dereva Dodoma hapa, lakini ile leseni RTO anamwambia nipe leseni ile mimi nimrudishie. So yeye ndio mwenye mamlaka. Mtu wa SUMATRA amekataa na haonekani mpaka leo, ile leseni imepotea. Ninavyokuambia jina la dereva ninalo, gari ninayo. Halafu huyo huyo dereva tena wakaja wakamkamata kwa kosa lile lile tena mkoa wa Morogoro, wakampeleka mahakamani. SUMATRA hawa wanataka kwamba apelekwe mahakamani na kule mpeleko, lakini leseni yake kule imeshafanyaje?
Nimekamata.
Imeshakamatwa na imeshapotea, haionekani mpaka sasa hivi mtu wa SUMATRA, kwa sababu anaenda kuweka hapo hizo kumbukumbu. Wenye kumbukumbu zote za kuweka rekodi zote za dereva, makosa yote ni kikosi cha usalama barabarani. Ndio maana mimi naona kwamba mimi nawasupport kuona kwamba kile wanachokifanya, hata kama kuna sehemu kuna mapungufu ni ya kibinadamu ambayo yanafaa kuzungumziwa na kurekebishwa, lakini kuna yale mengine ambayo yanaonekana ni chronic kabisa, kama haya kwamba mimi ninakuja ninaingia kwenye mji mwingine natoa adhabu badala ya yule mtu ambaye aliyeko kwenye ule mji. Hiyo haiwezi, ni kinyume na sheria kabisa.
Afande, mnaona mmeingiliwa?
Ya pengine niseme kwamba ndugu yangu ni mwanasheria na taaluma yake akiapply vizuri, nafikiri haitakuwa na shida, kwa sababu hapa tunapozungumza yeye anajua sheria na inawezekana ikawepo kwa sababu mhusika hayupo, kwamba hoja zake ni za muhimu, akaziweka vizuri Na hakika kwamba hata SUMATRA wapo wanasheria, wataketi meza moja, watajadiliana, kwa sababu masuala ya dereva sio wanasheria, lakini yeye ndio mwanasheria, ndio mtetezi, ndio anatakiwa akae na wenzake meza moja, waone kwamba huu mfumo ni wapi mahali umetetereka.
Lakini unaona ana hoja, ana hoja. Lakini afande, na wewe ni mwanasheria kwa namna yako, sio? Maana mtekelezaji wa sheria, mwalimu.
Yes.
Sasa mimi ndugu mtangazaji, kwanza niseme tu kwamba wenzangu jeshi la polisi, mimi nasapotiana nao sana. Kama nilivyokuambia kwamba mimi sipendi kabisa masuala ya ajali. Yaani hata Afande Muslim labda ni mara nyingi huwa tuna wajaribu kuwasiliana naye, naenda mpaka ofisini kwake kwa ajili ya vitu kama hivi, lakini sijawahi kuenda pale nikaenda nikamwambia kwamba fulani amefanya kosa, bwana huyu mwache, hajafanya kosa. Kama amefanya kosa bwana nakubaliana, bwana huyu mtu adhibiwe. Ndio.
Kama ni kosa linabaki kuwa kosa.
Mimi sijawahi kusema eti mtu, mimi sikubaliani na ajali hata kidogo. Kwa sababu hata mimi ile gari kesho na kesho nitaipanda ile gari. Sasa kama nakubali masuala ya ajali, ina maana kwamba na mimi nataka nife. Kwa hiyo mimi ninachokipinga pale ni mfumo wa kuadhibu upande wa SUMATRA. SUMATRA hawana mamlaka wala hawana sheria yoyote ile ya kumwadhibu dereva wala ya kumwaresti wala kuchukua leseni yake.
Sawa, hilo limeeleweka. Sasa Frank, kama anachokisema afande hapa, wewe ni mwanasheria na umebaini huo udhaifu, mmefanya nini kama chama?
Okay, mimi tumeshafanya vikao vingi tu na upande na bodi ya upande wa SUMATRA, mkurugenzi mkuu, wote tumekaa nao pamoja. Tumeenda na jopo lote la viongozi wa upande wa UWAMATA, viongozi wa upande wa madereva wote na baadhi ya madereva tumeshakaa, tumejaribu kushauriana pana wanasheria, nikamwambia kwamba hii kanuni mnaitumia haijatimia kwa mujibu wa sheria, kwa sababu kama nyie mnatumia kanuni hii, hebu mchukueni huyu mtu basi mpelekeni mahakamani. Na ninayo mpaka nakala za hukumu za kesi ambazo zimeshaondolewa mahakamani dhidi ya wamejaribu kupeleka kwa vifungu vya SUMATRA. Tuna kesi nyingine tena imepelekwa mahakamani na vifungu vya SUMATRA, wale wanasheria wameidhinisha imepelekwa, lakini ikifikishwa mahakamani mwisho ile kesi lazima itafutwa.
Inakataliwa,
Kwa sababu gani? Imefunguliwa kimakosa
haina support ya sheria.
ya sheria upande wa hawa. Yaani ikiwa na sheria upande wa hawa tayari inambana yule dereva, lakini kama hawajaweka sheria ya huyu au wakachanganya changanya mle ndani, tayari wanaivuruga ile kesi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba nimeshakaa nao mara nyingi, tumeshaambia. Sasa hivi hapa ninavyokuambia tumeshaandika barua kwa waziri wa mambo ya ndani. Tumeshaandika barua kwa waziri wa uchukuzi. Tumeshapeleka barua mpaka kwa mkuu wa kikosi cha usalama barabarani. Tumeshapeleka barua mpaka kwa mkurugenzi wa mashtaka nchini. Kwa sababu hivi ni vitu vinavyoonekana wazi. Tunasubiri tupate majibu. Na kama hakuna majibu, basi zinaandaliwa petition tu na watu waende mahakamani ili mahakama iende ikatoe majibu kuhusiana na hii sheria hii na ni kanuni inayotumika. Kwa sababu hakuna suluhisho lingine, kwa sababu vinginevyo madereva wanazidi kuumia. Walitaka kugoma juzi hapa, walitaka kugoma, lakini mimi nikawaambia kwamba kama ninyi mmeona kwamba kweli mimi nisimamie kwenye upande wa sheria, hebu tujaribu kwanza kufuata misingi ya kisheria. Mimi si support swala la kugoma kwanza. Sababu swala la kugoma litakuja litaumiza watu wengine. Tuende kwanza na mfumo huu wa sheria, tuone mwisho wake ni nini. Na hawa uzuri mmoja wa madereva wakakubali, ndio tunaendelea nao sasa hivi. Kwa hiyo mimi ningeomba kwamba hata kwa wenzetu upande wa jeshi la polisi wajaribu kuwaelewesha kwamba jamani, hivi vitu vitakuja kuleta mgogoro, jaribuni kuangalia jinsi gani ya kuifanya. Kwa mfano kama unakuta kwamba mikoani huko, alafu hawa SUMATRA jinsi walivyo, gari ime overspeed jana juzi, yani karibia wiki nzima, inatokea Mwanza, wanaivizia njiani katikati, ni kuwatesa wale abiria. Yani katikati ya yani tuseme kwamba kama ni Morogoro wanaizuia gari, au Dodoma wanaizuia gari, dereva aliyeko pale ni mmoja au labda hata ni wawili, lakini lazima wakamate wote wawili, kwa sababu huwezi kujua kwamba hapa huyu dereva ameendesha mpaka hapa ni nani ni nani, lazima wote wa join. Sasa ile gari iko pale Dodoma, abiria wanatakiwa waje Dar es Salaam, hujawatesa wale abiria. Ni kwa nini usikamate mwanzo wa safari ile gari? Ina maana kwamba kabla wale abiria hawajaanza kusafiri uizuie ile gari ili kwamba wale abiria hata kama kuna namna yoyote pale wapate usafiri mwingine pale. Lakini unapoenda kuwazuia huko njiani katikati huko, si unawatesa wale abiria? Utapata wapi dereva? Kwa sababu mmiliki wa gari yeye yuko Dar es Salaam au yuko Mwanza. Ni kwa nini wasifanye utaratibu wa kukaa mwisho?
Ni nini kwa uzoefu wako, ni nini huwa kinatokea mpaka hayo makosa yanarundikana na hawakudhibiti mara moja?
Hakuna sababu yoyote ya msingi. Mimi nimeshahojiana nao mara nyingi sana. Hakuna sababu yoyote ya msingi kwa sababu zifuatazo. Wao walisema kwamba wanacheleweshwa zile ripoti, wanachelewa kupata ile ripoti. Lakini hii mifumo hata sisi tunaitumia kwenye kompyuta, tunaitumia kwenye simu.
Kwa sababu ya masuala ya mtandao?
Hakuna kitu chochote kinachochelewesha pale. Kwa mfano, ndugu mtangazaji, wana mafundi wao sasa hivi. Nina kesi moja imekuja juzi, jana nilikuwa naisikiliza ofisini kwangu. Dereva gari yake inafanya kazi vizuri tu, ameenda Bukoba, lakini amekutana na fundi kule, amepigiwa simu, sijui mafundi wao sijui wanatoka wapi bana, hiyo gari bana kingamuzi hakifanyi kazi vizuri. Ameenda pale, amechokonoa chokonoa wakwa we wa hivyo vinga.
Huyo ni fundi wa SUMATRA.
Kwanza hii VTS sio ya SUMATRA. Mmiliki wa hiyo VTS ni Muhindi, ni mtu binafsi.
Aha, kwa hiyo ni sawa,
Ile ni biashara ile, kwanza tukubaliane.
alipata contract hiyo.
Sasa basi amechokonoa mpaka ameharibu ule mfumo wa gari, yani ile nani speed meter haifanyi kazi. Lakini gari imeshapakia abiria hapo. Ina abiria hapo na inasafiri. Na ni njiani imefanywa namna hiyo. Ile spidi haifanyi kazi. Dereva na bana, mbona haifanyi kazi mfumo? Sema kwa sababu taa zinawaka nini kila kitu. Wewe nenda tu, halafu tutajua tutarekebisha, tutakufungia kingine.
Wewe nenda.
Dereva ameenda, kesho yake moja kufungia kingine, wanamwandikia fine. Bwana, jana hii gari imetembea spidi 100. Sasa hebu niambie, huo mfumo wewe fundi wako ameshaharibu, haufanyi kazi. Halafu mwambie dereva nenda kesho tutakufungia kwa sababu gari na abiria. Utagunduaje kwamba hii gari inatembea spidi 50 au inatembea spidi 80? Uone hapo unaleta
Alipaswa kumwandikia ili awe na ushahidi.
ushahidi upo, hata ushahidi sio lazima muandike, hata watu.
Sasa watu utakuwa nao wakati wote walioona.
Sasa kama wapo
Afande
Labda
majina.
tumsikie.
niseme anachokizungumza mwanasheria haiko hivyo. Labda niseme kwamba jeshi la polisi na SUMATRA, kunapokuwa na operation ya masuala kama hayo, wanashirikisha jeshi la polisi katika mkoa husika, na kama kuna jambo ambalo linahitaji, sio hatarishi, abiria hawezi kuzuiliwa, lazima kuhakikisha kwamba wanaendelea na safari.
Wanakuwa pamoja
Haiwezi tu kukwamishwa, kwa sababu jeshi la polisi kazi yetu ni kuangalia usalama wa raia na mali zao. Kwa hiyo sio kwamba sisi basi tumekaa pembeni, hata gari linakaa pale, tunatoa simu zetu kila wakati kuhakikisha kwamba abiria anapokuwa safarini amebaini kitu chochote ambacho anaona kwamba kinaweza kikaleta hatari kwake yeye, apaaze sauti kwa kutujuza yuko wapi, anafanya nini. Kwa kuwa jeshi la polisi tuna mtandao nchi nzima, tunawasiliana na makamanda wa polisi katika mkoa husika, na wao kwa kuwa na mipango kazi katika maeneo yao wanajua ni eneo gani rahisi na karibu la kutoa msaada kwa hao walioomba msaada. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo kunaleta uwiano wa haraka, abiria wasipate shida ya aina yoyote. Kwa hiyo swala la kutengeneza mfumo kama nilivyosema, wenyewe hawako hapa kujibu haya maswali. Kwa hiyo ni vizuri tutambue kwamba jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani, lakini na wadau mbalimbali, tuko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huyu mwanajamii anasafiri salama kutoka eneo la awali mpaka lingine. Lakini pia tuangalie ni mwarobaini gani ambao utawezesha pande zote hizi mbili, kwa sababu madereva wengi wanalalamika lalamika tu, lakini hoja ya msingi hakuna. Wakati mwingine ni kwa ajili ya kutetea yale madhaifu walio nayo. Lakini tunaangalia vyombo hivi, kwa mfano speed radar, VTS ambayo inaongozwa na SUMATRA. Tukiangalia mwaka 2017 jumla ya ajali ni 5578 na vifo 3246, majeruhi 5489. Lakini mwaka jana 2018 ajali ziliendelea kupungua zikawa 3723, 5000 na vifo 1583, majeruhi 2746.
kutoka 5,000.
Lakini tunaangalia kulikuwa na tofauti ya ajali 1846 ambayo ni sawa na asilimia 33. Lakini vifo viliendelea kupungua 793 ambayo sasa na asilimia 31. Majeruhi 1743 ambayo ni sawa na asilimia 32. Lakini tukasema makosa yaliyosababishwa ajali zilizotokana na mwendokasi ni 509 kwa mwaka 2017. 2018 ajali 364 ambayo kuna upungufu wa ajali 145 ambayo sasa na asilimia 28. Kumbe hivi ving'amuzi na spidi rada vimeendelea kubana au kuwasimamia madereva wasiendelee kusababisha ajali. Kwa hiyo na hakika kwamba kwa kutumia mifumo hii inaendelea kupunguza matukio ya ajali kama sio kumaliza kabisa. Lakini niseme kama kuna mapungufu katika
Usimamizi.
usimamizi au huo mfumo wa VTS, na hakika kwamba Wao wenyewe wamesikia. Kwa hiyo wataendelea kuuboresha ili hali iendelee kuwa nzuri. Lakini tukiendelea kusema dereva alisema kesi ilikuwa hivi, hatutafika, kwa sababu hawa madereva nao wana mapungufu.
Haitasaidia.
Na nimeendelea kutoa elimu katika makampuni mbalimbali. Haya magari, malori yanaenda masafa marefu, mabasi yanaenda masafa marefu, kwamba dereva anapokuwa amepata hitilafu au amekamatwa kwa makosa ya usalama barabarani, kwa mfano magari yanayoenda zaidi ya masaa 8 wanatakiwa na madereva wawili.
Wawili.
Kwa hiyo anapobainika kwamba dereva huyu amevunja sheria, inatambulika kwamba hata ukiwashirikisha abiria wanajamii, tena nawashukuru sana kwa sababu abiria wameendelea kushirikiana na jeshi la polisi kutujuza mambo mbalimbali yanayotendeka huko barabarani, kwamba dereva anaenda mwendo spidi, na sisi tumeendelea kuchukua hatua kutokana na taarifa hizo. Kwa hiyo na hakika kwamba kwa elimu hii inayotolewa kwa jamii kwa ujumla katika maeneo mbalimbali kama hivi kwenye television, kwenye radio, magazeti, vipeperushi na kwenye vituo vya mabasi, imeendelea kusaidia jamii ya Kitanzania kujitambua na kushirikiana na jeshi la polisi kutupa taarifa mbalimbali za madereva ambao wanakiuka taratibu na sheria za usalama barabarani. Kwa mfano, kuna mabasi ya Kisbo, mabasi ya JM, Marangu yanafanya makosa huko barabarani.
Asante Frank.
Kwa hiyo abiria wameendelea kutupa taarifa kwamba magari haya madereva sio waaminifu, wanaenda mwendo mkali ambao unahatarisha maisha. Kwa hiyo hali hii inatuwezesha sisi kuwatambua madereva ambao hawafai. Na ndio maana nasema kwamba hawa madereva ambao 89 ambao wamefungiwa leseni ni pamoja na wale ambao wanaendelea kufanya mapuuza ya sheria, taratibu na kanuni za usalama barabarani.
Asante sana. Asante. Frank, madereva na wenyewe wana changamoto zao, na ukiwasikia wanalalamikia kuhusu ukubwa wa makosa, ukubwa wa adhabu, manake ni ishara kwamba wangefurahi kuendelea kufanya makosa ila adhabu zipungue.
Naam.
Unayapata hayo pia
Mimi sidhani kama inaweza ikawa hivyo. Kwa sababu gani? Tunakokuja kuelekea sasa kwenye upande wa kama chama, mimi sipendi kuwepo sehemu ambayo pana machafuko kila wakati. Tunapokuja kuelekea ni sisi pia kuwa na usimamizi kwa upande wao, kwamba kuona kwamba kwa sababu sisi tunawajua vizuri sana huyu dereva akili yake ikoje, kuliko hata sisi tunaweza tukapata ripoti kwa karibu sana nao, shirikiana nao vizuri kabisa. Na hata hivyo mpaka sasa hivi tunashirikiana nao. Mfano kama hata sasa hivi madereva hata akikamatwa popote pale, tunampigia simu RTO, wanatupa ushirikiano mzuri sana. Huyu mtu bana anastahili dhamana, anapewa dhamana, hata kama kuna mtu mwingine anasema sijui asipewe dhamana. Lakini ili unalolizungumzia, tuna mpango wa kuanza kuwadhibiti madereva ambao tunawao kwenye chama, na tunawapa adhabu zetu sisi za kichama ili wasifanye makosa kama hayo, kwa sababu watawachafulia watu wengine.
kama chama?
Na tukiona kwamba dereva labda kwamba ni chronic, tumemwonya mara ya kwanza, mara ya pili, tunayo magroup mpaka mimi wameniunganisha mimi mpaka RSA wapi kila mahali nipo. Kwa hiyo haya magrupu yote yanachangia kwamba mtu fulani amefanya kosa, hata ku overtake sehemu ambayo hairuhusiwi, dereva mwenzake anampiga picha anarusha huku, sisi tunamwadhibu mara ya kwanza, mara ya pili, hizi hizi picha hizi hizi
Adhabu gani kama chama mnatoa?
tuna adhabu zipo tunazo kuzitoa sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu adhabu kila mmoja aridhike kwanza na ile adhabu kwamba bwana utalipa faini kwenye chama kiasi fulani.
Au ni za kwenu kwenu mna
Mara ya kwanza amerudia, mara ya pili amerudia, zile picha tuna ushahidi kila kitu, tunaenda kwa hawa bana, huyu mtu hatutaki aendelee kuwa dereva, atatuharibia sifa zetu.
dereva.
Huyu hapa tunaombeni huyu mtu kama kuna uwezekano azuiliwe leseni. Basi ni ushirikiano, kwa sababu wale watu tunawafahamu vizuri mno.
Hayo ni mambo ambayo mnataka kuyaanza
Tunataka tuyaanze, lakini kabla ya kuyaanza ni lazima kila kitu tukiweke katika msingi ambao ni mzuri. Muda si mrefu tunaweza tukaanza. Kila kitu tukiweke katika msingi mzuri. Mimi sioni kwenye upande, unajua ni kwa nini sana mimi sizungumzii upande wa kikosi cha usalama barabarani.
polisi.
Hakuna juhudi kubwa ambayo inayofanywa. Ukija kuniambia kwamba zile sehemu hatarishi zote kwamba hii speed hii nani VTS inaweza ikadhibiti, si kweli. Kwa mfano kwenye 50 hii haiwezi kudhibiti, lakini unaona kwenye 50 dereva anaweza kapita na 80, lakini ndio sehemu ambayo ni hatarishi kuliko sehemu zingine zote, kwa sababu kuna vilema, kuna wanafunzi, lakini
Hebu tuende taratibu hapo. Kuna pointi ya msingi hapo nataka kuichukua. Muda wetu si rafiki sana, lakini nadhani si vibaya kuliweka sawa hilo, kwa sababu tayari kuna kidhibiti mwendo VTS ndani ya gari langu.
ndio
Sumatra kule anaangalia 80 yake hiyo, si ndio? Kwa hiyo hata jali hata kama nimepita kwenye kibao cha 50. Ndio manake?
Haiwezi, kwa sababu yeye anaona tu labda waje waangalie, lakini pale inavyoonyesha pale ni kwamba hiki kinachomuonyesha pale ni 80 na adhabu zinazotolewa ni kwenye 80 tu kwenye upande wa Sumatra. Kwa hiyo ina maana kwamba kazi wanayoifanya hawa yawezekana ikawa ni kubwa zaidi kuliko ile.
Kwa sababu wao wanashughulika na ile 50 pia.
Wanashughulika mpaka kwenye zile sehemu hatarishi wanashughulika nazo. Sasa ukija kuniambia kwamba VTS inaweza ikafanya kazi kuliko kikosi cha usalama barabarani, hilo ni jambo ambalo halipo
Frank kesi yake kubwa ni Sumatra.
Ya labda nimwambie kwamba ni kweli anazungumzia hilo, lakini hata sisi sasa hivi kuna mpango wa kupunguza pointi 15, point system ambayo inakuja muda sio mrefu. Iko muda
Pointi, yani pointi gani?
kwenye leseni.
point system kwenye leseni kupunguza, yani atakapokuwa anafanya makosa. Kwa hiyo itakuwa inapunguza sifa za ile leseni yake mpaka itakapofikia hizo 15 zikiisha, basi system itakata. Kwa hiyo nitache kumwambia ndugu yangu mwanasheria ambaye anasimamia madereva aendelee pia kuwahimiza kwenda shule, kwa sababu sasa hivi tulitoa miezi 5 na imeisha tarehe 31 mwaka jana. Kwa hiyo ni vizuri aendelee kuwahimiza kusoma, kupata mafunzo ya msasa ili waweze kuendana na kasi tulio nayo. Vinginevyo utajikuta mwanasheria unaachwa, utakuwa unatetea jambo ambalo silo. Na hakika kwamba katika mafunzo ambayo nimeendelea kutoa katika maeneo mbalimbali, tumebaini madereva wanaojiita ni madereva wa siku nyingi bado kuna shida. Kwa hiyo zile shida zao au yale madhaifu yao au mapungufu yao ndiyo yanayopelekea malalamiko yasiyokuwa na mwisho. Kwa hiyo na hakika kwamba wewe ukiwa msimamizi vizuri na ukafuatilia kwa karibu na ukashirikiana na jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani kwa karibu, na hakika hilo unalolizungumza tukikutana tena na wewe, na hakika utakubaliana na mimi ninachokueleza.
Naam, kwa sababu muda wetu nao si rafiki sana, labda nililete hili ambalo Frank hajalisema, lakini labda unaweza kutushauri. Alama za barabarani zinawekwa na TANROADS, ndio?
Naam. Yeah, na Wizara ya Ujenzi na michoro
Mpaka michoro ile. Lakini wanaosimamia utendaji wake ni polisi.
ni polisi.
Yamekuwepo maoni kutoka mabalozi wa usalama barabarani kwamba na of course bungeni pia lilisemwa kwamba matuta yale yanayowekwa barabarani hayafai yaondolewe, na hasa yale matuta maarufu kama rasta yaondolewe.
Naam. Rasta.
Sasa tulipowauliza watu wa usalama barabarani waliounga mkono hoja hiyo, kwa maana ya mabalozi, walisema mbadala wa matuta ni mistari ya zebra ambayo itamlazimisha dereva kupunguza mwendo automatically badala ya tuta ambalo wakati mwingine halina alama na anaweza likamsababishia ajali.
Zebra. Naam.
Mtazamo wako kwenye hili ukoje?
Ndugu mtangazaji, niseme kwamba kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani sura ya 168 ya mwaka 2002 fungu la 64 linazungumzia michoro, alama na samani mbalimbali ziko barabarani, ambapo waziri mwenye dhamana, waziri wa ujenzi, atamteua mhandisi aweze kusanifu barabara na kuweka hizo thamani kule barabarani. Pale anapojiridhisha kuona kwamba hapa kuna tatizo, hapa ni black spot, kwa maana sehemu tete hatarishi, anaweka hizo arms au hizo michirizi ambazo zinapunguza kasi au zinamwalati dereva ambaye si mwenyeji anapita eneo lile kupunguza kasi yake. Kwa hiyo wenzetu wa Wizara ya Ujenzi wana kitengo kinaitwa Road Safety Unit ambacho kinaangalia usalama wa barabara. Kwa hiyo sheria ya barabara namba 13 nafikiri ina matakwa ambayo wanaona kwamba kwa nini hivyo vigezo vimewekwa, na si kwa Tanzania, nafikiri hata duniani hizi alama zipo au matuta yapo, sio Tanzania tu, na sio uhitaji wa mtu mmoja mmoja kwamba anapoona kwamba labda ajali imetokea pale wanasema weke tuta. Lakini wenzetu wa Wizara ya Ujenzi, kwa kuwa wao ni wataalamu wa mambo haya, wao ndio wanajua kwa nini wameweka na sababu zipi zinapelekea kuweka vile vitu, kwa sababu ya maoni mbalimbali, lakini na wao wenyewe wanapotembelea au wanapofanya matengenezo ya barabara, yuko huyo mhandisi ambaye anasanifu kwa kuona kwamba hapa panahitaji kituo cha basi, hapa panahitaji alama za waenda kwa miguu, kwa sababu hizo alama haziweki kila mahali. Wanaangalia sehemu ambayo ni tambarare, unaweza kuona mtembea kwa miguu anaweza kuona kulia na kushoto Kwa uwazi wa kutosha, sio kwenye kona, sio kwenye mlima au mahali pengine.
Basi pamoja na kwamba wao hawapo hapa, lakini nadhani kuna baadhi ya maeneo wameziweka alama labda kwa makosa.
Naam. Hizi yako mapungufu ambayo yanajitokeza, kwa mfano inawezekana huyu chief engineer, inawezekana kwamba ashasanifu, ashaelekeza kwamba ziwekwe mahali fulani. Kwa mfano kuna kibao kimoja ukifika Benako maeneo ya kuelekea Ngara kule, inawezekana kwamba kiliwekwa kwa makosa, anasema kuna mteremko alafu kukawa na
Rusumo, mteremko mkali kuelekea Rusumo
Rusumwe, kikawepo kibao hicho cha 50.
cha 50.
Kwa hiyo ni swala tu la aidha wale watendakazi ambao la
Yaani kibao kinachoonesha spidi 50 sasa imeisha, unaweza ukaendelea, lakini unachokivuka
50 imeisha ukaendelea,
Lakini kuna
kile kuna mteremko mkali.
kuna mteremko mkali.
mteremko mkali.
Kwa hiyo ni mapungufu ambayo ya kibinadamu yanatokezea, na sisi wenzetu tushawajuza juu ya hilo. Lakini pia labda michoro iliyoko, labda kuna mahali imewekwa michoro uovertake au lipite gari la mbele, lakini kuna kona.
Wakati kona kona.
Kwa hiyo ni mapungufu tu ambayo yalijitokeza wakati wa utendaji wa kazi bila kufuatilia. Kwa hiyo na hakika kwamba wenzetu wakala wa barabara wanafuatilia na kuona kwamba hayo mapungufu yaliyojitokeza katika maeneo mbalimbali yanaweza yakaondolewa na kukawa katika hali ambayo inakubalika, kwa sababu mtu mwingine ambaye si mwenye taaluma ile akagundua, maana yake mwenye taaluma una tatizo. Kwa hiyo ni vizuri sasa na wao warekebishe na kufuatilia na kuona kwamba ukaguzi wa mara kwa mara unafanyika kulingana na sheria na taratibu ambazo zimewekwa katika maeneo mbalimbali.
Niseme na hili ambalo pengine ni la kwangu au na wengine wanaliona.
Naam.
Ukiwa kwenye taa za kuongozea magari, immediate baada ya kuvuka tu taa kuna kituo cha basi hapo hapo.
Naam. Naam.
Mazingira kama hayo sio riski,
Ni kweli ndugu mtangazaji, tukiangalia fungu la 71 na 72. Fungu la 71 kama nilivyosema, waziri mwenye dhamana namteua mhandisi ambaye atasanifu barabara na kufanya kuweka thamani hizo na vituo. Lakini mabadiliko ya njia yanavyojitokeza, na wale wanaweka michoro kwa mujibu wa fungu la 64, nao pia inawezekana kama marekebisho kama hayo kwamba sasa maeneo mengine yamefanywa mabadiliko, lakini bado alama au michoro ikaendelea kuweko mahali pale, na ndio inayojitokeza kwa mfano maeneo ya Mnazi Mmoja, Ubungo, kwamba dereva huyu anayetoka kwenye mnara wa saa ana labda anaenda Umoja wa Wanawake, barabara ya Umoja wa Wanawake, anapo cross anakutana na zebra hapo hapo, jambo ambalo sasa linapelekea kwamba hatari kwa mtembea kwa miguu kwa mujibu wa fungu la 65 la sheria ya usalama barabarani anasema pedestrian cross, kwamba anapotakiwa kucross pale anakutana na dereva hapo hapo.
iko pale, si sawa,
Lakini pia tu, kama tumeweza kuzungumzia hilo, niweze kuambia madereva wanapokuwa kwenye taa, taa nyekundu maana yake simama, taa ya njano simama, endelea kusimama, sio kujiandaa wala sio kujitayarisha wala sio kumalizia. Kwa maana ya kwamba taa ya kijani iko kama aina mbili.
ndio ondoke,
Taa ya kijani ambayo sasa ndio imekuwakia huko mita 100 unaiona, lakini kuna taa ya kijani mfu ambayo mita 200 mpaka 500 hukuiona iliwaka saa ngapi. Kwa hiyo unatakiwa na wewe kwenda mwendo ambao utakuwa salama au rafiki kwako kusimama pale unapojiongea kwenye taa zile, ili uweze kusimama na kuzuia hatari ambayo inaweza kujitokeza, badala ya kusema kwamba taa ya njano imeniwakia katikati. Lakini ukumbuke kwamba wewe mwenye taa mfu ya kijani, inawezekana huyu wa aliyesimamishwa upande wa pili na taa nyekundu, naye kadhalika yeye anajiandaa kujitayarisha, akiona ya njano imewaka naye anaanza kuget ready aendelee, lakini hatimaye mnakutana nao unamalizia, mnakutana katikati, inakuwa hatari.
mtakutana.
Kwa hiyo ni vizuri tuchukue tahadhari ya kutosha.
Asante, hayo nilikuwa nimechomekea, muda wetu si rafiki.
Naam.
Frank, mtafanya nini sasa kuhusiana na haya mambo ambayo mengi umeyasema kuhusu Sumatra? Bahati mbaya Sumatra hatuko nao na tulikuwa tumewaalika hakika kwamba wawepo wangejibu maswali yako moja kwa moja, lakini nini mpango wenu sasa kama chama na changamoto hizi ambazo mmeziona kwa ujumla wake?
Mimi kama nilivyotangulia kusema mtangazaji, kwamba haya malalamiko yana mashiko kisheria, na kama yana mashiko yanafaa kushughulikiwa na kutatuliwa kwa mujibu wa sheria.
Tunamalizia.
Sheria zipi zitakazotatua na kuamua hili? Ni sheria za usalama barabarani. Mi niombe tu kwenye upande wa serikali, hasa mwanasheria mkuu wa serikali ajaribu kuona kama hii kanuni inayofanya kazi inakinzana na road traffic au la, na kama inakinzana basi yeye ndio msimamizi wa sheria za upande wa serikali, awaambie hawa mamlaka Hii mamlaka ya SUMATRA warekebishe au waache zile kazi, kwa sababu kurekebisha kwenyewe wao wanaweza wakakamata, sawa, hatukatai, wasaidie.
Warekebishe.
Hata angetokea na mwingine tena mwenye VTS aongeze asaidie, lakini wakishakamata wawapelekee hawa polisi, polisi wao wawaadhibu kwa mujibu wa sheria ambazo walizopewa hawa.
Polisi, sheria mama,
Mtu wa TANROADS sasa hivi pale nani pale akivuka mizani pale, mtu na basi akienda kavuka mizani haraka sana pale, wale wala hawahangaiki na dereva wala nani, wanakamata gari.
wale wa mizani
Wanakamata gari. Wakikamata gari, mmiliki inabidi aje alipie dola, kwa sababu sheria ndivyo ilivyo.
wana nguvu ya kisheria, si ndio?
Sasa ndio sasa unaona wale wanafanya vile kwa mujibu wa sheria na inafanyika. Sasa leo hii ukija ukiingia huko ukitaka kufanya zile sheria za hawa itakuwa ni ngumu.
Haya, asante sana Frank.
Kwa hiyo mimi naomba tu, mimi niombe tu kwamba kinachotakiwa pale ni kwamba sasa mwanasheria mkuu wa serikali ninamuomba, mimi simcommand, ninamuomba kwamba sasa aingilie kati hili swala. Yeye ndiye mwenye maamuzi ya mwisho kwenye upande wa sheria. Aone hiki ambacho kinachofanyika na kinacholalamikiwa. Kama kina usahihi na kina mashiko arekebishe.
Asante sana. Haya, Frank Kisanga, mwanasheria kutoka chama cha madereva, ni kushukuru sana kwa kunasi.
Nakushukuru.
Asante sana mrakibu wa polisi Abel Swai, mkuu wa kitengo cha mafunzo na uenezi kutoka Traffic makao makuu. Asante sana mwalimu, nimekuona ni mwalimu. Asante sana kwa kushiriki nasi mtazamaji, na kushukuru sana. Tumekuwa nao maafisa na wadau wa masuala ya usalama barabarani kuangazia changamoto ambazo zinajitokeza katika usimamizi wa VTS na mambo mengine ya usalama barabarani. Asante kwa kuwa nasi. Mimi ni Faraja Sendegea.